Watu wana yani Yanga Afrika wamebahatisha kufika walipofika, hawana jambo la ajabu.
Kwa hiyo Yanga labda wasipochukua kombe wakivaa tu medani wakirudi, maana yake hakuna alichopoteza.
Hamna walichopata, achana na kupoteza, hamna walichopata, kwa sababu hata sisi kombe finali tumecheza, sijui unaelewa. Sisi finali pia tumefanya nini? Tumecheza kombe la CAF. Hii ndo Confederation Cup tangu kipindi hicho, sijui unaelewa. Kombe la Winners Cup. Unajua kuna watu wanakuambia sijui bingwa alicheza Zamalek, alicheza na Al Ahly. Ile kipindi kile alikuwa anacheza kombe bingwa wa kombe la washindi na bingwa wa kombe la vilabu bingwa. Hakukuwa na kipindi hicho, hakukuwa ili kombe la niniu la CAF Cup lilikuwa ndo kwanza linaanza kipindi hicho, kwa sababu limeanza mwaka 92. Kwa hiyo huwezi ukalipa ukubwa wa kumkutanisha bingwa wa niniu wa Champions League akacheza na bingwa wa CAF Cup, kombe ambalo ni jipya. Na hiyo kombe ndo amekuja kuungana mawili, kwa sababu CAF Cup imeanza 92. Nielewe hapo. Klabu bingwa yenyewe sawa imeanza mwaka 64 sawa, na bingwa wa kwanza ni wanaitwa nini hawa Dorula hawa nani, sijui ndo Dorula sijui ndo nani hawa. Walicheza finali na Stade Malien ya Mali, sijui unaelewa vizuri, anachukua kombe pale, Bingwa wa kwanza huyo, sijui unaelewa.
Bingwa wa kwanza.
Alafu Winners Cup imeanza mwaka 75. Kwa hiyo makombe yote yameanza tofauti. Angalia 64, 75, 92. Alafu 2004, alafu 2004, 2003 ndio yakaja kuungana. Sasa hili kombe la 75 na kombe la 92 ndio linaitwa sasa hivi kombe la shirikisho. Sasa hivi ndio inaitwa kabisa Confederation Cup, lakini kipindi kile inaitwa CAF Cup. Na haya maswala watu wengi sijui hawafuatilii na hawafahamu. Mimi nitawapa kitu na hii pia itawasaidia na wachambuzi, sijui mashabiki, sijui nini, nitawapa hii. Kombe la klabu bingwa barani Afrika pia limeanzishwa na mtu, limeanzishwa na Kwame Nkrumah, rais wa kwanza wa Ghana, na yeye pia ni mkurugenzi wa kwanza wa ufundi Ghana.
Sio CAF.
Sio CAF. Yeye ndo aliotoa mawazo ya kuanzisha lile kombe. Lakini kombe likishakuwa limeanzishwa kwa kutoa mawazo, kwa sababu moja kati ya malengo ya makombe au mpira wa Afrika ni tunasema ni kuzikomboa wa Afrika kutoka kwa wakoloni, ilikuwa inaleta umoja. Kwa ili tuweze kujikomboa tutumie njia gani? Michezo katika kuleta umoja wa Afrika. Ndio Kwame Nkrumah anaanzisha klabu bingwa. Sijui unaelewa vizuri?
Elewa.
Yeye ndo anawapa mamlaka viongozi, ndo analianzisha. Hadi hili Winners Cup hili halijaanzishwa na chama cha soka moja kwa moja. Limeanzishwa na rais wa pili wa shirikisho la soka barani Afrika, anaitwa Abdulaziz Mustafa. Ni Masri huyu jamaa. Sijui unaelewa vizuri. Huyu baadaye ili kombe likaja likabadilishwa jina, likapewa jina la rais wa South Africa Nelson Mandela. Sasa hivi halina lipewi. Kwa haya majina unapewa aidha kwa nguvu uliyokuwa nayo au sababu za kibiashara, sio kwamba kombe ni la kwako. Kwa hata Kwame Nkrumah Cup ilikuwa inaitwa hivyo, sio kama ilikuwa ndo kombe la kwake moja kwa moja, hapana. Yeye ni miongoni mwa wale waanzilishi au yeye ndo sababu ya kuanzisha ule umoja.
Kuna kauli ambazo mtaani tunalishana sasa hivi kwamba Yanga amekuwa bora zaidi kuliko Simba, ukitegemea kwamba Yanga anakwenda kucheza fainali, Simba misimu minne ama kama sio kama mitano anaishia robo robo. Hii imekaaje hii? Kweli kiwango cha Yanga anaweza kufikia hatua kumzidi Simba kwenye vigezo ama lengi za CAF?
Hivi wewe akitokea mtu hapa saizi anataka akupe milioni 1 ya pamoja na mtu anataka akupe laki tano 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 kwa muda wa miezi 10, wewe unachukua ipi? Wewe hapo akupe milioni 1 ya pamoja au anakupa laki tano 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 kwa muda wa miezi 10, wewe utachukua ipi?
Maana yake nini hapo?
Maana yake ni kwamba Yanga ana milioni 1 ya pamoja, lakini Simba ana laki tano kwa muda wa miezi 10 kila mwezi. Nani ana hela nyingi? Nani hapo ana hela nyingi? Ukitaka kujua nani ana hela nyingi, nenda kwenye pointi za CAF. Utajua nani ana hela nyingi. Kaka, Simba ni klabu bora barani Afrika. Ndio maana kwenye timu 8 za Afrika zilipoteuliwa Simba naye akaitwa Super Cup. Na watu wanasema sijui za kisiasa, sijui nini. Ndio, yani duniani kote hakuna kombe ambalo linaanza tu moja kwa moja kwa qualify, lazima timu ziteuliwe duniani kote.
Sawa sawa. Mnafuzu vipi sasa? Yaani wanaanzaje kufuzu?
Kwa ubora wa Yanga hauoni huenda kwa na hii nafasi yao sasa hivi kuingia Super Cup?
Hawawezi wakaingia. Wajitafute sana, bado hawana mpira huo kaka. Hawana mpira huo kaka.
Na kwenda kucheza fainali huenda akachukua kombe.
Kama akafungwa na Al Hilal Omdurman utaenda kucheza huku kuna Esperance de Tunis huku. Huku kuna Wydad Casablanca, huku kuna Raja Casablanca huku.
Watu wakubwa.
Huku kuna Mamelodi Sundowns huku. Kaka. Huku kuna Ahli huku. Huku kuna Simba Sports Club kaka. Hata anakuja yeye anacheza na nani? Wewe jiulize tu, anakuja yeye anacheza na nani?
Wakubwa.
Yaani hebu haya mpe Yanga mmoja acheze naye. Haya, mpe Raja. Mpe Wydad. Mpe nani? Mpe Mamelodi. Yaani Yanga unamparana wa kucheza naye. Mchagulie Yanga kucheza naye. Hana mtu wa kucheza naye. Yanga hana mtu wa kucheza naye huko.
Mpira wa Yanga hawezi kucheza na Wydad.
Kaka.
Wakati
Wydad huyu alo mtoa Mamelodi Sundowns acheze na Yanga.
Wydad ambaye wewe ulifika naye kwenye penalti. Simba anasema ule mpira kama Yanga kama yeye angefika yeye.
Kaka. Ndio maana nikakwambia wewe ukipewa 500,000 miezi 10 na milioni 1 mara moja, wewe unachukua ipi? Wewe mwenyewe hapo unasema lazima bora upate 500,000 kila mwezi. Kwa sababu kwa muda miezi 10 una milioni 5.
Hiyo ndio Yanga na Simba hiyo.
Lakini Yanga na milioni 1 mara hii mara moja. Sasa unasemaje yeye bora kuliko Simba Sports? Unapokuwa bora Afrika lazima uwe na consistency. Umefanya zaidi ya miaka 4 3, wewe unaonekana bora. Na point hizi zinakusanywa kila mwezi. No, hizi pointi zinakusanywa kila msimu. Msimu huu umepata pointi kadhaa, msimu umepata pointi kadhaa, watu wana count. Sijui unaelewa uzuri. Wewe haiwezekani ukataka tu kwa msimu mmoja wewe basi uwe bora. Hapana. Hakuna mtu bora kwa msimu mmoja. Wewe sio bora, wewe umebahatisha. Fanya mara 3 mfululizo, mara 4 mfululizo, utasema yes, Yanga Afrika sasa ni bora. Na hata pointi zake zitaongezeka. Kwa hiyo na Yanga Afrika atakuwa anapata hela ndogo ndogo lakini mfululizo, au hela kubwa kubwa mfululizo.
Lakini Yanga akifikia tu akachukua ile kombe la Afrika, ubora wake
Hawezi kuchukua kombe.
hawezi kuchukua kombe.
Yanga hawezi kuchukua kombe. Nakwambia aje, safari ya chizi anarudi na makopo. Safari ya nani? Nchi hii Simba ndo aanze kufanya jambo, ndo wengine waige.
Sio Yanga.
Viatu kaanza kuvaa nani?
Simba.
Ndege kaanza kupanda nani?
Simba.
Klabu bingwa nusu fainali kaanza kucheza nani? Fainali ya kafu nimekwambia hapa kaanza kucheza nani?
Simba.
Yes. Kwa hiyo mpaka kuchukua kombe ataanza Simba kwanza, ndo atafuata wengine.
Kwa hiyo Yanga safari yao imeishia hapo tuseme.
Tena uzuri safari yao, yani kamba imekatikia pale pale ilipounganishwa pale. Kwa hiyo safari yao imefikia mwisho, imefikia mwisho mwishoni.
Wakati wao wanasema makosa machache tu ama madogo tu waliyofanya ukiwa kwenye uwanja nyumbani ilisababisha wafungwa na kwenda kujiuliza.
No. Ule mpira ambao wamecheza wale jamaa ndo mpira ambao huku watu wa Champions League ndo wanacheza. Tena yule ndo sio kama ndo ana uwezo mkubwa sana, lakini nakwambia ukitaka kumpima Yanga kwenye ubora wake, mtazame kwenye mechi hizi, mtazame kwenye mechi na wale jamaa, mtazame kwenye mechi na Al Hilal Omdurman. Yanga mzima wachezaji hawa Diarra na Mayele basi.
Yanga nzima.
Yanga wachezaji hawa Diarra na Mayele basi. Hakuna mchezaji mwingine wote, sio Aucho, sio Bangala, sio sijui Juma, wote wachezaji wawili tu.
Na Stephane Aziz Ki.
Yanga mzima wachezaji hawa
Ubora wa kikosi cha Yanga ukilinganisha na ubora wa kikosi cha Simba, kipi ambacho kina nafuu kidogo?
kaka. Nani katoka mapema kwenye klabu bingwa kati ya Simba na Yanga?
Yeah.
Sasa kama hivyo kuna haja ya kuuliza nani bora? Yeye kaenda kwenye kombe la huku, kombe la watu ambao ili uende unakuwa umetoka wapi? Kwa wakubwa huku ndo unaenda huku. Sijui unaelewa? Yaani kama vile unaenda kupigana na vilema.
Kwa Yanga amekwenda kupigana na vilema.
Sasa unaonaje? Yaani wewe kwenye klabu bingwa, tazama hata watu namna ambavyo wanacheza yani. Tazama watu namna ambavyo wanapata ushindi. Tazama mtu anavyopata tabu kwenye kupata matokeo. Yaani leo hii unaenda kucheza na mabeki hata mbio hawana. Tazama wale mabeki wa ile timu waliocheza nao juzi, USM Alger. Tazama. Lakini eti mpira unauweka pale, wewe unaanza kufika, beki hajafika. Se, hiyo klabu bingwa gani? Hiyo kombe gani hilo? Kaka, mimi nakwambia safari yao imeishia pale. Pale ndo mwisho wao. Yanga hawawezi kurudi na kombe na wala wasijipe ukubwa wa kuchukua kombe.
Mbona kama unamaliza maneno hivi?
Mimi nakwambia na kuna kitu kikubwa sana nitakifanya, nitakuita wewe au wewe utanitafuta mimi. Nitakupatia namba zangu leo hapa. Sawa, na utawaambia watazamaji wako kuna kitu nitakifanya, utakuja tena wewe. Kuna sehemu moja nitakuwepo, kuna kitu nitakuwa nakifanya.
Kama matokeo yakiwa vipi?
Yaani nitakuita baada ya hakuna matokeo, hakuna mawili.
Matokeo moja.
Yaani ni either Yanga afungwe na USM Alger au USM Alger amfunge Yanga. Hakuna matokeo mengine. Umenielewa?
Either
Yanga afungwe na USM Alger au USM Alger amfunge Yanga.